Afya Muhimu leo hii yapendelea kuwaletea kuhusu jinsi ya kusafisha ama jinsi ya kujinasifisha ukishatoka katika haja kubwa ama haja ndogo. Ningeliwaomba tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment on Afya Muhimu YouTube page, Facebook page, tuweze kupata mafunzo zaidi. Unaweza pata mtoto mchanga ako na tatizo ambalo tunaita UTI. Unaweza pata mkubwa ana tatizo ya UTI, but sio kwa kuwa amelipata katika tendo la ndoa ama katika tendo la mapenzi, lakini anaweza kuwa amelipata kupitia jinsi anavyojisafisha. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment upate mafunzo zaidi. Nini ambayo inaweza kusababisha hili tatizo ama ni vipi inahitaji tuzisafishe after tumemaliza haja ndogo na haja kubwa. Now for ladies, for men, wakati unaanza kujisafisha ama wakati umeenda haja ndogo ama haja kubwa. Haja ndogo, kitu ya kwanza, kama we ni mwanaume, ingia katika choo, kama ni ile ya kalia, kama ni ile ya kuinama, chuchumaa. Chuchumaa chini na ukochoe vizuri, ama uachilie mkojo wako ukatiririke chini kwa njia ambayo inaeleweka. Usije ukasimama ukajitipulia ile mkojo, mkojo ikatipuka katika miguu yako, ikatipuka katika sehemu zako za nguo na pande zingine. Umejichafua kitu ya kwanza, na pia hauko nadhifu. Katekee pia mkojo ukafike ama ukatononeke hadi mwisho. Kama ni haja kubwa, ni vipi inahitaji tujisafishe? Tumezoea wale ambao wanatumia tishu, tuna wale ambao tunatumia maji, lakini I prefer maji is the best. Maji ndiyo kitu ama chombo kizuri cha kujisafisha after my visit haja ndogo ama haja kubwa. Njia gani unavyohitajika kujipanguza? Kuna wale wanawake ama wanaume huenda katika short call, long call ambavyo tumezoea, wanajipanguza kutoka nyuma kuja mbele. Kuna wale wanajipanguza kutoka mbele kuja nyuma. Kuna wale wanajipanguza kutoka nyuma kuja mbele. Yote iko na maana yake. Unapojipanguza kutoka nyuma kuja mbele, unaleta ile uchafu ambayo iko katika sehemu ya nyuma kuja katika sehemu yako ya uzazi. Kuna bakteria zile ambazo zinapatikana katika anal tract na kuna zile bacteria zenye zinapatikana katika vaginal tract or urinary tract, na zote ziko na tofauti na ziko na maana yake. Unapoleta zile za haja kubwa katika sehemu ndogo, then zile za haja kubwa zita affect ile sehemu yako ndogo, maana sio chombo ambacho kinahitaji kuwa hapa, maana sio organism ambazo zistahili kuwa pale, maana sio bacteria ambazo zistahili kuwa pale. You end up getting UTI. Now, the best method for you people to wipe yourself or to clean yourself after visiting long call or short call is to wipe yourself from front to back. Jipanguze kutoka mbele ukienda nyuma, mbele ukienda nyuma, sawa sawa. Utapata tumezuia tatizo ya UTI, tumezuia na tatizo zingine mingi mingi. Unaweza ukamshuku mpenziwo kuwa ndio anakuletea UTI, but ni we mwenyewe jinsi ambavyo umejisafisha. Jiulize, je, najisafisha vizuri? Mimi wenu Ramadhan Nasoro. Endeleeni kulike, kucomment, kusubscribe on YouTube page tuweze kupata mafunzo kati ya haya na haya, miongoni zaidi ya haya tuweze kuchukumika na tuweze kulinda afya yetu, tupunguze ile visit zetu hospitali. Ukiwa na swali usiogope kuuliza. Ndio maana unaweza pata mtoto amezaliwa leo, within 2 weeks ako na UTI, but inalingana jinsi mama anavyompanguza. Unaweza pata mama anampanguza kutoka nyuma kuja mbele, ambapo anamchafua. Mtoto mdogo kama huyo mwenye ametoka kuzaliwa, je, anajua mambo na ngono? Tafakari hayo. Ukiendelea kutafakari, subscribe, comment, like.
Afya Muhimu.